KTN.
A family from Sisi Kwa Sisi area in Soweto, Mombasa County is demanding justice after the relative was allegedly abducted by unknown individuals on the eve of Christmas Day. According to Leah Njeri Mwangi, her husband Harrison Nyamu was forcefully taken from their home by armed men in civilian clothes who had concealed their faces. Agutu Rosa reports.
Leanjeri Mwangi claims the incident occurred at around 8 p.m. while the family was at home with their two children. Leah alleges that five men assaulted her husband, who was unwell, before dragging him away without allowing him to dress.
Tukaona watu tu wameingia, wamekoka, wamesema lala chini. Edu akalazwa jikoni, Jileni akapelekwa chooni, mimi nikapelekwa bedroom. Mzee wangu akalazwa hapo, wakaanza kumpigia hapo. Ile waliingia waliuliza kuna laptop inafanya kazi hapa. Wakaingia wakanipata nimeshika simu yangu, wakaichukua, wakachukua simu yake. Kuna simu ndogo ya watoto kabambe, wakachukua pale kwa meza. Kulikuwa na 1,200 pia wakachukua.
When she attempted to follow them, she was beaten and forced back into the house. She later saw two double cabin vehicles parked next to a nearby church, where her husband was bundled in before driving away. Leah is worried about the safety of her husband, who she says has kidney complications.
Huyo mtu huwa anakunywa dawa kila siku, anakunywa dawa za pressure, anakunywa dawa za nafsi, na kutoka hiyo siku hajakunywa dawa. Jana alikuwa anafaa aende dialysis, hata mimi walishinda wakimkosa kwa simu huwa wanapiga simu yangu ama simu nyingine. Hawakumpata kabisa, walikuwa wanauliza anaenda saa ngapi, maanake mpaka wampigie wamwambie njoo saa fulani ama njoo fulani. Jana walishinda wakipiga simu, kumaanisha hajapelekwa huko.
Today is the fourth day since Harrison Nyamu was abducted. The wife and the children are very afraid. Harrison is a kidney patient. He has already missed his medication. He has missed his dialysis. He had a session on Friday, so it's 2 days later. And they're very, very afraid.
Efforts to trace him at various police stations and hospitals have so far been unsuccessful. Human rights activist Walid Sketi from Vocal Africa has condemned the incident, terming it unlawful and a gross violation of human rights, and he's calling for swift investigations and accountability.
This lady amepigwa vibaya sana, ameumizwa, and we cannot purport that we are in a country that is governed by rule of law, yet you can have persons operating illegally with firearms. Na kama kuna mtu yoyote ana kosa lolote, sisi kama watetezi wa haki tunasema sheria lazima ichukuliwe, lakini sheria ichukuliwe kulingana na zile masharti ambazo katiba zimeweka.
Ili tukio limefanyika hapa la kutekwa kwa Harrison inaweza fanyika na grupu mbili za watu hapa Kenya, magaidi ama askari polisi. Na kama ni magaidi wamefanya hivyo, pia ni jukumu la askari polisi kuwatafuta na tumpate Harrison akiwa hai na mzima. Na kama ni polisi, pia ni jukumu lao kumchukua, kumpeleka police station na kumpeleka mahakamani ili haki ipatikane.
Motorcycle operators in the area claim the armed men threatened the neighbors, then ordered the residents to leave before carrying out the operation. Agutu Rosa, KTN.
Tonight, detectives from the